Tujifunze kuhusu siri za mafanikio katika maisha yetu. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vinasababisha mtu afanikiwe ni siri. Kwa hiyo kuna siri fulani ambazo ukizitambua hizo ndizo ambazo zitasababisha wewe ufanikiwe. Siri ya kwanza, tengeneza malengo na mipango. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vinasababisha mtu afanikiwe katika maisha yake ni malengo na mipango ambayo anayo. Kwa hiyo malengo yanakuonyesha mahali unapostahili kuwepo, na malengo yanakuonyesha mahali ambapo unahitajika ufike. Kwa hiyo ukikosa malengo na mipango itakuwa ni vigumu sana kufika mahali ambapo unastahili wewe kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu hauna malengo na mipango. Siri ya pili, ishi katika malengo na mipango. Watu wengi sana wana malengo na mipango lakini hawaishi katika malengo na mipango. Lakini kadiri unavyozidi kuishi katika malengo na mipango ndivyo ambavyo utazidi kugundua mambo mengi ambayo yamejificha. Kwa sababu kila jambo ambalo unalifanya lina vitu vingi sana, lina mambo mengi sana, na kadiri unavyozidi kuliishi lile jambo ndivyo ambavyo unazidi kuyajua yaliyomo ndani. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuishi sana ndivyo ambavyo unazidi kulifahamu sana. Kwa hiyo ukiwa unaishi katika malengo na mipango, basi utagundua mambo mengi ambayo yapo ndani ya huo mpango, utagundua vitu vingi ambavyo vipo ndani ya malengo yako. Kwa hiyo hakikisha unaishi katika malengo na mipango. Watu wengi sana wana malengo na mipango ila hawaishi katika malengo na mipango. Kwa hiyo usipoishi katika malengo na mipango hautapata mafanikio yale ambayo ulipaswa uyapate. Thank you sana na Mungu awabariki. Tutaendelea kwa wakati ujao. Shukrani.